Naitwa Zera Mwankemwa, ni afisa udhibiti wa ubora wa mbegu. Nimetokea Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, TOSCI. Tuko hapa jijini Mwanza kwa ajili ya mambo mengi yanayohusu matumizi, kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima wa Mwanza pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa tuko hapa leo, tulikuwa na semina kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuwaeleza kwanza taasisi yetu pamoja na majukumu yake pamoja na kuwaeleza mbegu bora. Mbegu bora inapatikanaje ili mwisho wa siku mkulima aweze kutumia mbegu bora. Na mkulima akitumia mbegu bora manake ataweza kujikomboa kutoka kwenye kilimo kile cha mazoea na kufanya kilimo chenye tija. Kwani mbegu bora zimethibitishwa na taasisi hapo imepewa dhamana na serikali, kwa hivyo zina uhakika anapozitumia na akazingatia matumizi bora ya pembejeo nyingine za kilimo, basi ana uhakika wa kupata mavuno mengi ambayo atayatumia yeye kwa ajili ya chakula chake au kuuza chakula kwa majirani zake, na iwapo itapatikana cha ziada basi anaweza akauza hata nje ya nchi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwaeleza waandishi wa habari ili na wenyewe waweze kuonyesha, waweze kuandika habari za mbegu bora ili mwisho wa siku tuwakwamue wakulima wetu kutoka kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo chenye tija.
Naitwa Gregory Mwanishi Jeremia, mkaguzi wa mbegu kutoka Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Nipo ofisi za kanda za taasisi ambazo zipo mkoa wa Mwanza. Sisi kama taasisi, mkulima yeyote ambaye atakuwa na changamoto za kutokuota mbegu, cha msingi kwanza, kipindi anapotaka kwenda kununua mbegu aende kwenye duka ambalo limesajiliwa, liko rasmi, limethibitishwa na taasisi au serikali kama duka la mbegu. Cha pili, anapokuwa ananunua mbegu azingatie taarifa mbalimbali kwenye kifungashio. Moja, mfuko ule uwe uko na lebo au una kitambulisho ni kampuni gani. Pia iwe na taarifa za aina ya zao, uwe na taarifa za jamii ya zao, pia uwe na taarifa za ubora wa mbegu ambazo zinaonekana pale kwenye kifungashio, ambazo ni kama asilimia za uotaji, asilimia za usafi. Pia asisahau kuchukua risiti pale atakaponunua. Akizingatia vitu hivyo na kadha wa kadha kama namba ya fungu, baada ya kuwa na hizo taarifa anaweza akanunua. Pia kwa sisi, kwa mbegu ambazo hazitafanya vizuri tofauti na matarajio ya mkulima, akija kwetu aje na vitu kama risiti ya manunuzi na pia kifungashio. Kama amenunua labda vifungashio 20, anaweza atunze kifungashio kimoja ili sisi tuweze kujiridhisha, je, ni mbegu ambazo sisi tumethibitisha ubora. Na baada ya hapo sisi tutakachokifanya ni kufanya ufuatiliaji wa mbegu zile, maana zinaweza zitakuwa ni zaidi ya hicho kupima. Tutachukua sampuli na kupima ubora wa sampuli ili kujiridhisha kama zinakidhi viwango au ni matatizo ya mkulima. Kwa hiyo mkulima akiwa na vitu kama hivyo, sisi anaweza akaja kwenye taasisi na kuanza kufuatilia kama ni kweli amenunua na mbegu haijaota.
Ni Abela Msikura, nafanya kazi na magazeti ya serikali. Mafunzo ya leo kuhusiana na mbegu yana faida nyingi kwangu, lakini faida ya kwanza ni kwamba mimi mwenyewe nimeelewa, nimepata elimu ya kuelewa kuhusiana na masuala mazima ya mbegu, kuanzia upatikanaji wake, utunzaji wake na namna ambavyo inaweza ikatoka sokoni, kwa maana ya kwamba isitumike baada ya muda fulani. Kwa maana hiyo elimu hii inaweza ikanisaidia kwamba hata mimi kwa kutumia kampuni yangu ya magazeti Kongwe ninaielimisha jamii, lakini pia hata kama mimi nitakuwa nimeamua kuwa mkulima ninapata elimu ya kutosha. Kwa mfano, kuna ule utaratibu wa kwamba mbegu ziko katika madaraja manne. Daraja la kwanza ukishazalisha inakuwa inashuka inakuwa daraja la pili, inakwenda hivyo mpaka daraja la tatu, na daraja la nne ina maana haiwezi tena kuzalishwa mbegu, ina maana hiyo inazalishwa nafaka tu.
Kwa hiyo ni swala ambalo ni muhimu sana kwa wakulima kulielewa na kufata taratibu hizo. Lakini pia nimeelimishwa kwamba mbegu zinapatikana katika wakala tu waliothibitishwa na taasisi husika. Ule utaratibu wa kununua mbegu kwenye mnada au wa kupeana mbegu mkulima kwa mkulima, tunaambiwa kwamba hiyo sio rasmi. Lakini pia nimeelewa kwamba hata kama nchi haijajitosheleza kwa upatikanaji wa mbegu, jitihada zinafanyika kwa maana ya kwamba vikundi vinafundishwa namna ya kuzalisha na vyenyewe vizalishe kwa ajili ya kuwapa watu wengine. Na kwa walivyotuambia wawasilishaji mada hapo, wanatuambia kwamba angalau kila halmashauri inakuwa na vituo kadhaa ili kumsogezea mkulima huduma iliyo bora.
Mbegu ni jambo la msingi sana zikiwa katika ubora, kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakilalamika tu kwamba uzalishaji unashuka, hakuna tija katika kilimo na upatikanaji wa mazao unakuwa ni mdogo katika maeneo ya kwenye ekari. Kwa hivyo tukiwa na usalama wa mbegu, basi tunahakika kwamba tutakuwa na usalama wa chakula, na hivyo tutafikia lile lengo la millennium au malengo ya maendeleo ya millennia SDGs 2023, kuhakikisha kwamba uhakika wa chakula unakuwa ni nchi inakuwa na utoshelevu wa chakula, lakini kunakuwa pia na uhimilivu wa mbegu bora za kilimo. Kwa hivyo mimi binafsi kama mwandishi wa habari nitoe rai kwa wakulima kuhakikisha kwamba wanapokwenda kufanya manunuzi ya mbegu wajitahidi sana kufuata ama kuzingatia zile kanuni ama vifungashio ambavyo vimethibitishwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania TOSCI. Ni imani yangu kwamba ikiwa wakulima watakuwa makini katika uchaguzi wa mbegu, nina hakika kabisa kwamba suala zima la upatikanaji wa chakula cha kutosha na uzalishaji na tija katika kilimo utaongezeka, na hivyo Tanzania tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika uzalishaji wa chakula barani Afrika.